Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na faida za kutoa sadaka, faida ya 9 na ya 10 ya kutoa sadaka ni kwamba ikiwa ni mwingi wa kutoa sadaka, basi ni alama ya kwamba wewe ni mcha Mungu na vile vile sadaka zile ni sababu ya wewe kuingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ali Imran aya 133 na 134 anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi ssarai waldharrai walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran anatuambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, fanyeni haraka katika kutafuta msamaha kutoka kwa Mola wenu na kutafuta pepo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuhimiza katika kutafuta vitu viwili. Kitu cha kwanza kutafuta msamaha wake na kitu cha pili kutafuta pepo yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ardhuha as-samawati wal ardh, upana wa pepo hiyo, upana wake ni kutoka mbinguni mpaka ardhini. Kisha akasema uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutaja listi ya wacha Mungu, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai, wale ambao kwamba wanatoa sadaka zao wakati wa furaha na wakati wa shida. Kwa hiyo unapoona mtu yuatoa sadaka wakati wa furaha, yani wakati anao mali kisawasawa, na wakati wa shida, ujue kwamba huyo ni mcha Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia pepo. Kwa hiyo tujitahidini sana katika hili na tufanye wingi wa kutoa sadaka tuweze kuingia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.